Karibu sana mtazamaji, leo nakuletea mfululizo wa kipindi kitakachokuwa kinazungumzia kilimo. Leo tuanze na kilimo cha zao la soya. Utangulizi. Soya kwa kitaalamu hufahamika kama Glycine max, ni zao la jamii ya mikunde ambalo asili yake ni bara la Asia katika nchi ya Uchina ambako lilianza kulimwa takriban miaka 4800 iliyopita. Zao hili liliingizwa hapa nchini mnamo mwaka 1907 katika maeneo ya Amani wilayani Muheza mkoani Tanga. Kilimo cha zao hili kiliendelea kupanuka katika miaka 1930 na 1960 na kuenea katika mkoa wa Mtwara, Morogoro na Ruvuma kutokana na uhamasishaji juu ya matumizi ya soya kwa lishe. Kwa sasa mikoa inayoongoza kwa uzalishaji ni pamoja na mkoa wa Ruvuma, Mbeya, Rukwa, Iringa na Morogoro. Mikoa mingine inayofaa kwa kilimo cha zao hili ni pamoja na mkoa wa Tanga, Lindi, Kagera, Mara, Kigoma, Kilimanjaro, Arusha na Manyara. Aina za soya. Zipo aina mbalimbali za soya hapa nchini. Aina zinazozalishwa ni pamoja na Bosia, Uyole Soya 1, Ezumu Tumu, Delma Hermon, Duika na Kaleya. Aina hizi hutofautiana katika kustawi na kutoa mavuno. Hata hivyo, soya aina ya Bosia huweza kustawi katika maeneo mengi zaidi hapa nchini. Tuzungumzie mazingira yanayofaa kwa uzalishaji. Soya huhitaji mvua ya kutosha wastani wa milimita 350 hadi milimita 1500 kwa mwaka inayonyesha katika mtawanyiko mzuri au umwagiliaji maji ili kuhakikisha upatikanaji wa unyevu wa kutosha ardhini kuanzia kupandaji hadi inapotoa maua na matunda. Uvunaji ni muhimu ufanyike wakati hakuna mvua ili kuruhusu soya kukauka vizuri na kutunza ubora wake. Soya kama yalivyo mazao mengine huhitaji udongo wenye rutuba na usiotuamisha maji. Hivyo kama shamba halina rutuba ya kutosha, ni muhimu kutumia mbolea. Mbolea za viwandani zinazoweza kutumika ni aina DAP na TSP, wastani wa kilo 80 hadi 100 kwa hekta moja, na kwa ajili ya kupandia ni wastani kwa kilo 60 hadi 80 kwa hekta. Lakini pia mbolea ya kukuzia ni kama vile CAN. Ni muhimu kupata ushauri wa kitaalamu juu ya rutuba ya udongo kabla ya kuamua kutumia mbolea. Uzalishaji. Ni muhimu kuzingatia misimu ya mvua ya mahali husika na aina ya soya inayofaa ili kuruhusu soya kukomaa wakati hakuna mvua na hivyo kuhifadhi ubora wake. Shamba liandaliwe kwa kutoa magugu na kutifuliwa. Soya inaweza kupandwa katika matuta au katika mistari. Lakini pia nafasi inayofaa kwa kupanda soya ni sentimita 5 hadi 10 kati ya mashina na sentimita 45 hadi 60 kati ya mstari na mstari, kutegemea aina ya soya na rutuba ya udongo. Kwa kila shimo lipandwe mbegu moja katika kina cha sentimita 2 hadi 5 na kufukiwa vizuri kwa udongo. Palizi ifanyike kuondoa magugu ikiwa soya itastawi na kufunika udongo vizuri inaweza kupunguza uhitaji wa kupalilia zaidi. Soya huchukua wastani wa miezi 3 hadi 7 kukomaa kutegemea na aina, mahali ilikopandwa na utunzaji wa shamba. Ni vyema kuvuna soya mara inapokomaa na kuanza kukauka. Soya iliyovunwa itolewe maganda na kukaushwa vizuri tayari kwa matumizi au kwa kuhifadhiwa. Lakini pia mavuno yanaweza kuwa kilo 1500 hadi 2500 kwa hekta, sawasawa na kilo 600 hadi 1000 kwa ekari moja, kutegemea na aina na mazingira ya uzalishaji. Tuzungumzie magonjwa na wadudu. Zao la soya halishambuliwi sana na magonjwa na wadudu. Inafaa kuzingatia kanuni za kilimo bora na kupata ushauri wa kitaalamu hasa inapolazimu kutumia madawa ya wadudu na magonjwa. Ni muhimu kuzingatia matumizi ya mbegu safi zisizo na vimelea vya magonjwa na kutumia mbinu za mzunguko wa mazao. Maandalizi ya soya. Ni muhimu kuondoa kemikali zisizofaa kabla ya kutumia soya kwa lishe. Zingatia hatua zifuatazo. Kwanza, chemsha maji. Mbili, tumbukiza soya kidogo kidogo ili iendelee kuchemka. Hatua ya tatu, baada ya kuweka soya kwenye maji yanayochemka, chemsha kwa dakika 30 ili kuondoa kemikali zisizofaa. Hatua ya nne, opoa, suuza na maji safi. Hatua ya tano, anika hadi zikauke. Hatua ya sita, saga kupata unga kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya nyumbani.
Unga wa soya unaweza kutumika katika upishi wa vyakula kama vile uji, maziwa, ugali, biskuti, keki na kadhalika. Umuhimu wa soya. Soya ni chanzo rahisi na chenye gharama nafuu cha protini, inaweza kulimwa maeneo mengi hapa nchini. Pili, soya ina viini lishe aina ya protini kwa wingi kuliko jamii zote za mikunde na hata baadhi ya protini zinazotokana na wanyama. Tatu, kwa kuwa soya ina kiasi kikubwa cha protini, hupunguza kasi ya mashambulizi ya vijidudu vya maradhi mbalimbali ikiwa ni pamoja na magonjwa ya kansa, moyo na kuongezea nguvu wagonjwa hasa wa ukimwi. Nne, soya ni zao muhimu kwa watu wa kipato cha chini katika kuondoa utapiamlo. Umuhimu wa tano, kutokana na wingi wa protini, matumizi ya soya kwa watoto yanasaidia kukua kwa viungo kwa haraka. Sita, soya hurutubisha udongo. Saba, soya huongeza kipato na ni zao linaloweza kuchangia katika kuondoa umaskini. Nane, utafiti unaonyesha kuwa mafuta ya soya yanaweza kutumika kwa kuendesha mitambo, yaani biofuel na biodiesel. Kufikia hapa sina la ziada. Asante kwa wewe msikilizaji na mtazamaji kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka hapa. Hiki kilikuwa ni kipengele cha kwanza cha kuzungumzia aina mbalimbali za kilimo kinachoweza kulimwa hapa Tanzania, na ni kipengele cha kwanza kabisa tulichoanza na kilimo cha uzalishaji wa zao la soya. Na kukukumbusha tu usisahau kubofya kitufe kilichoandikwa subscribe pale na ubofye alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata habari na taarifa mbalimbali. Habari. Katika toleo lililopita tulipata kusikia utangulizi kuhusiana na kilimo bora cha mpunga. Tukafahamu pia chanzo cha maji katika kilimo hiki cha mpunga na tukaangalia aina kuu tatu za mazingira yanayolimwa mpunga kulingana na upatikanaji wa maji na hali ya mwinuko wa nchi. Lakini pia tukapata kuona na kufahamu kuhusiana na pH ya udongo unaofaa kwa ajili ya kilimo cha mpunga. Tukaangalia na kuangazia namna ya kuandaa shamba, kupanda na kupalilia. Lakini pia tukaangalia mbegu za mpunga kwa ajili ya kupata mavuno bora na uzalishaji wenye viwango bora kabisa. Sasa leo nataka tukafahamu mbolea za kupandia mpunga. Kabla ya kuweka mbolea, hakikisha kuwa majaruba yanatengenezwa ili kuhakikisha maji hayaingii na kutoka kiholela. Mbolea ya kupandia huwekwa kwa kusia katika jaruba kabla ya kuchavanga. Kuchavanga husaidia kuchanganya udongo na mbolea na pia kutengeneza eneo zuri la kupandikiza miche. Baadaye miche hupandikizwa. Viwango vya mbolea za kupandia mpunga vinavyohitajika. Kiwango cha mbolea za kupandia kilichopendekezwa ni kilo 20 phosphate kwa hektari, ambayo ni sawa sawa na kiasi cha mifuko mitatu kwa hekta ya DAP, ambao ni mfuko mmoja kwa ekari, au mifuko miwili kwa hekta ya minjingu phosphate, yani mfuko 1.5 kwa ekari, au mifuko 4.5 kwa hekta ya minjingu mazao, yani mifuko miwili kwa ekari. Jinsi ya kupanda mpunga kitaalam. Kuna njia kuu mbili zinazotumika kupanda mpunga shambani. Njia hizo ni ile ya kupanda mbegu moja kwa moja shambani na ile ya kupandikiza miche. Kupanda mbegu moja kwa moja. Njia hii hutumika kupanda mbegu moja kwa moja kwenye shamba lililotayarishwa vizuri. Njia ya kawaida waitumiayo wakulima ni ile ya kumwaga na kufukia mbegu, yani broadcasting. Njia zingine ni zile za kupanda mbegu kwenye mashimo yaliyo kwenye mstari au kwa kuzingatia nafasi maalum, au mbegu hupandwa kwenye mashimo bila kufuata mstari na bila kuzingatia nafasi iliyopendekezwa, yani dibbling. Vilevile mbegu hupandwa kwa kunyunyizwa kwenye vifereji vyenye vina vifupi na kufukiwa pasipo kuwa na nafasi kati maalum kati ya punje na punje, yani seed drilling.
Kupandikiza miche. Njia hii hutumika kwa kupanda mbegu kwanza kwenye kitalu kabla ya kuzihamishia shambani. Mara nyingi mbegu zetu hutumia wiki 3 hadi 4 baada ya kuota kwenye kitalu na kufikia umri wa kupandikizwa shambani. Katika shamba la mpunga, miche hupandikizwa shambani kwenye mstari na kwa nafasi maalum au kupandikizwa holela bila kuzingatia nafasi maalum za kupanda. Inashauriwa kupandikiza miche katika kina cha sentimita 2 hadi 3. Ukipanda kina kirefu, machipukizi huchelewa kujitokeza, na baada ya kupandikiza miche, machipukizi hujitokeza baada ya siku 5 hadi 10. Sasa nafasi ya kupanda mpunga hadi mpunga. Nafasi ya kupanda mpunga ya mbegu bora ni sentimita 15 kwa sentimita 15 au sentimita 20 kwa sentimita 20. Kwenye mpangilio wa mistari miwili miwili, yani double rows, nafasi kati ya mistari miwili ni sentimita 10. Nafasi kati ya mmea na mmea katika kila mstari ni sentimita 20, na nafasi kati ya mistari miwili na mistari miwili mingine, yani double rows, ni sentimita 40. Mbegu za asili zipandwe kwa nafasi ya sentimita 20 kwa sentimita 20 au sentimita 25 kwa sentimita 25 au sentimita 30 kwa sentimita 30. Kupanda kwa nafasi ni kati ya njia bora za kilimo inayomwezesha mkulima kupata mazao bora na kuongeza mavuno zaidi. Hivyo ni muhimu sana kuzingatia kupanda kwa mistari na kufuata nafasi zinazoshauriwa na wataalamu wa kilimo. Twende tukafahamu na muda wa kupanda mpunga. Muda wa kupanda unatofautiana kutokana eneo moja kwenda jingine kulingana na majira ya mvua. Kwa mfano, katika wilaya ya Morogoro, tarehe za kupanda ni kuanzia Disemba hadi Januari kwa mpunga wa muda mrefu. Kwa mpunga wa muda wa kati na muda mfupi, tarehe ya kupanda ni Februari hadi Machi. Kupalilia mpunga. Ni muhimu shamba lipaliliwe ili kuondoa magugu. Magugu ni mimea, hivyo hushindana na mimea iliyopandwa na mkulima kwa kunyonya virutubisho ardhini. Magugu yanaweza pia kuhifadhi wadudu na wagonjwa yanayoweza kushambulia mimea iliyopandwa karibu na hivyo kupunguza mavuno. Katika kilimo cha mpunga ni muhimu shamba lipaliliwe siku 14 hadi 21 baada ya mimea kuota, kufuatana na hali ya shamba wakati wa kupanda. Ni vizuri katika kilimo cha mpunga shamba lipaliliwe mara mbili kutegemeana na hali ya magugu katika shamba. Unaweza kupalilia kwa kung'olea kwa mkono, kwa kutumia mashine au kwa kutumia viua magugu, yani herbicides kama vile 2,4-D. Utafiti unaonyesha kwamba shamba la mpunga ambalo halijapaliliwa linaweza kupunguza mavuno kwa asilimia 60 hadi 100 ya mavuno yanayotarajiwa. Hata kama mkulima atatumia mbegu bora, aina na kiasi cha mbolea zinashauriwa. Kupanda kwa mstari pamoja na mbinu nyingine bora zinashauriwa. Bila kupalilia, hali hii itaathiri mavuno yake. Twende tukaangalie mbolea za kukuzia mpunga. Hizi ni mbolea zinazotumika baada ya mimea kuota kwa lengo la kuikuza mimea ili itoe mavuno bora. Mara nyingi mbolea hizi zinatoa kirutubisho cha nitrogen. Kiwango kinachopendekezwa ni kilo 60 nitrogen kwa hektari, ambacho ni sawa sana kiasi cha mifuko miwili ya urea au 4.5 ya CAN au 3 ya SA. Mbolea inayotumika mara kwa mara ni urea. Hata hivyo, mbolea zingine kama SA inaweza kutumika kama kuna mahitaji ya sulfur, CAN inaweza kutumika kama kuna mahitaji maalum ya nitrate na ammonium. Kwenye mpunga, mbolea ya kukuzia inawekwa wiki 2 baada ya kupandikiza miche na irudiwe tena baada ya wiki 4. Kuweka mbolea. Mbolea ya kukuzia hutiwa kwa kusia wiki 2 baada ya kupandikiza na kurudia mwezi mmoja baadaye. Ni vyema kuweka mbolea za kukuzia mara 2 ya kiasi kinachopendekezwa. Asante sana kwa kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka hapa. Tukutane katika toleo jingine ambapo tutaenda kuangalia namna ya magonjwa yanayoshambulia mpunga na namna ya kudhibiti magonjwa na wadudu. Kama huja subscribe, basi hakikisha umebofya kitufe kilichoandikwa subscribe na turn notification for all ili usipitwe na mwendelezo wa matoleo haya. Habari, karibu katika channel ya White Simba, na leo nipenda tukashare kufahamu kuhusiana na kilimo bora cha mpunga. Utangulizi. Mpunga ni zao la pili la chakula kwa umuhimu linalolimwa sehemu nyingi sana hapa nchini Tanzania, na umuhimu wa zao hili umeongezeka kuanzia muongo uliopita kutokana na jamii za mijini na vijijini kupendelea zaidi kula wali na kupunguza ulaji wa vyakula vingine na kulifanya zao hili kuwa la chakula na biashara. Chanzo kikuu cha maji kwenye kilimo cha mpunga ni mvua, na viwango vya mahitaji ya mvua katika kukua kwa mpunga hutofautiana miongoni wa aina za mpunga. Ni kwa jinsi hii sasa mpunga hupandwa katika mazingira mbalimbali kutegemea na mahitaji yake ya maji. Zipo aina kuu tatu za mazingira yanayolimwa mpunga kulingana na upatikanaji wa maji na hali ya mwinuko wa nchi. Mazingira haya ni kilimo cha mpunga wa mabondeni kinachotegemea mvua kwa 72%, kilimo cha mpunga kwenye mwinuko kinachotegemea 20% ya maji kutokana na mvua, na kilimo cha mpunga cha umwagiliaji kinachotegemea 8% tu ya mvua. Kiasi cha mpunga kinachozalishwa nchini kimekuwa kikiongezeka mwaka hadi mwaka kutoka tani 41,000 mwaka 1970 hadi tani 811,500 mwaka 1998. Ongezeko hili limetokana na kuongezeka kwa eneo linalolimwa mpunga na kwa kiasi kutokana na kuongezeka kwa miradi midogo ya umwagiliaji pamoja na matumizi ya teknolojia bora za kilimo. Maeneo yanayolimwa mpunga kwa wingi hapa Tanzania ni Morogoro, maeneo ya bonde la Kilombero, Ifakara, Dakawa, Malolo, lakini pia Mbeya ni Kyela, Mbarali, na kwa upande wa Shinyanga, Kahama, Mwanza, bonde la Mto Ruvu, mkoani Pwani na maeneo mengine mengi. pH ya udongo ni moja kati ya vitu vinavyotakiwa kuangaliwa sana katika kipindi cha upandaji wa zao hili. pH ni kipimo kinachoonyesha kiwango cha tindikali au nyongo katika udongo, na udongo waweza kuwa na tindikali, yani pH ndogo kuliko 7, au nyongo pH kubwa kuliko 7, ama katikati, yani neutral pH ya 7. Tindikali au nyongo ya udongo hupimwa kwa kutumia pH mita, kifaa maalum hichi. Mazao mengi hustawi zaidi katika udongo wenye hali ya tindikali ya wastani, kipimo cha pH ya 5.5 hadi 7.0. Mpunga hustawi kwenye udongo wa mfinyanzi wenye tindikali ya wastani na virutubisho vya kutosha. Tukaangalie namna ya kuandaa shamba, kupanda na kupalilia. Ni vyema mashamba yaandaliwe mapema kabla ya msimu wa kupanda haujaanza, ili kumpa mkulima ili kupata na fursa ya kupanda kwa wakati unaotakiwa. Kuna njia mbalimbali zinazotumika kuandaa mashamba, na kati ya njia hizi ni pamoja na kufyeka, kukung'oa visiki na kulima. Shamba linaweza kulimwa kwa kutumia jembe la mkono ambalo wengi wanatumia, jembe la kukokotwa na wanyama kama vile ng'ombe ama punda, power tillers, matrekta. Sasa baada ya kulima, shamba linawekwa maji ili liloane vizuri na kisha udongo unachanganywa vizuri na maji ili kutengeneza tope. Hii inaitwa kuchavanga, kwa Kiingereza ni puddling, na hii inarahisisha katika kupandikiza kwa miche na kuhifadhi maji kwa udongo. Tukaangalie mbegu bora za mpunga. Matumizi ya mbegu bora ni muhimu katika upatikanaji wa mavuno mengi na yenye ubora. Kuna makundi mawili makuu ya mbegu ambayo ni Mbegu za asili za mpunga. Hizi ni zile ambazo zimetumika miaka mingi katika historia ya kilimo, na kuna aina nyingi ya mipunga ya asili inayolimwa sehemu mbalimbali hapa nchini kama vile Supa, Kahogo, Kula na Bwana, Shingo ya Mwali na kadhalika. Wakulima wanazipenda mbegu hizi kutokana na kuwa na sifa nzuri kama vile ladha nzuri, uvumilivu wa matatizo mbalimbali ya kimazingira, na kwa sababu ya uwezo wa mbegu hizi kustahimili katika hali mbaya ya hewa na hazihitaji uangalizi wa hali ya juu. Sifa hizi ni matokeo ya mbegu hizi kumudu mazingira na uchaguzi wa mbegu unaofanywa na wakulima kwa miaka mingi. Hata hivyo, mbegu hizi zina uwezo mdogo wa kuzaa. Hata hivyo, nyingi ya mbegu hizi zina uwezo mdogo wa kuzaa, zinachelewa kukomaa, ni ndefu na rahisi kuanguka. Lakini aina ya pili ni mbegu zilizoboreshwa. Hizi ni zile zilizoboreshwa kutokana na mbegu za asili. Mfano wa mbegu zilizoboreshwa ni kama vile Katrin, IR 54 na IR 64. Zinazaa sana hasa kwa kilimo cha umwagiliaji. Hata hivyo, hazikidhi ladha ya walaji na ukobolekaji wake si mzuri, na baadhi hazistahimili kwenye mazingira mengi ya kawaida. Hii imezifanya mbegu hizi kukubalika na wakulima kwa kiwango kidogo sana. Mbegu bora nyingine zilizozalishwa kutokana na utafiti na kuonekana kupendwa kwa ajili ya mavuno mengi na ladha nzuri kama vile TXD 88 na TXD 85. Hivi karibuni imetolewa mbegu nyingine iitwayo TXD 306, yani SAR05, na mbegu hii hupendwa na wakulima, wafanyabiashara na walaji kutokana na sifa yake ya mavuno mengi, punje ndefu kiasi na nzito, ladha nzuri na yenye kunukia pindi ipikwapo na kuliwa. Mbegu hizi zinapatikana katika maduka mengi sana hapa Tanzania yenye kuuza mbegu na vifaa vya nafaka ama kilimo. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tukutane tena katika toleo lingine tutakapokuwa tunazungumzia aina za mbolea za kupandia mpunga na mengi kuhusiana na mpunga. Usikose kufuatilia. Ulikuwa nami Ikru Chilambo na kutakia utazamaji mwema. Karibu sana mtazamaji, leo nakuletea mfululizo wa kipindi kitakachokuwa kinazungumzia kilimo. Leo tuanze na kilimo cha zao la soya. Utangulizi. Soya kwa kitaalamu hufahamika kama Glycine max, ni zao la jamii ya mikunde ambalo asili yake ni bara la Asia katika nchi ya Uchina ambako lilianza kulimwa takriban miaka 4800 iliyopita. Zao hili liliingizwa hapa nchini mnamo mwaka 1907 katika maeneo ya Amani wilayani Muheza mkoani Tanga. Kilimo cha zao hili kiliendelea kupanuka katika miaka 1930 na 1960 na kuenea katika mkoa wa Mtwara, Morogoro na Ruvuma kutokana na uhamasishaji juu ya matumizi ya soya kwa lishe. Kwa sasa mikoa inayoongoza kwa uzalishaji ni pamoja na mkoa wa Ruvuma, Mbeya, Rukwa, Iringa na Morogoro. Mikoa mingine inayofaa kwa kilimo cha zao hili ni pamoja na mkoa wa Tanga, Lindi, Kagera, Mara, Kigoma, Kilimanjaro, Arusha na Manyara. Aina za soya. Zipo aina mbalimbali za soya hapa nchini. Aina zinazozalishwa ni pamoja na Bosia, Uyole Soya 1, Ezumu Tumu, Delma Hermon, Duika na Kaleya. Aina hizi hutofautiana katika kustawi na kutoa mavuno. Hata hivyo, soya aina ya Bosia huweza kustawi katika maeneo mengi zaidi hapa nchini. Tuzungumzie mazingira yanayofaa kwa uzalishaji. Soya huhitaji mvua ya kutosha wastani wa milimita 350 hadi milimita 1500 kwa mwaka inayonyesha katika mtawanyiko mzuri au umwagiliaji maji ili kuhakikisha upatikanaji wa unyevu wa kutosha ardhini kuanzia kupandaji hadi inapotoa maua na matunda. Uvunaji ni muhimu ufanyike wakati hakuna mvua ili kuruhusu soya kukauka vizuri na kutunza ubora wake. Soya kama yalivyo mazao mengine huhitaji udongo wenye rutuba na usiotuamisha maji.
Hivyo kama shamba halina rutuba ya kutosha, ni muhimu kutumia mbolea. Mbolea za viwandani zinazoweza kutumika ni aina DAP na TSP, wastani wa kilo 80 hadi 100 kwa hekta moja, na kwa ajili ya kupandia ni wastani kwa kilo 60 hadi 80 kwa hekta. Lakini pia mbolea ya kukuzia ni kama vile CAN. Ni muhimu kupata ushauri wa kitaalamu juu ya rutuba ya udongo kabla ya kuamua kutumia mbolea. Uzalishaji. Ni muhimu kuzingatia misimu ya mvua ya mahali husika na aina ya soya inayofaa ili kuruhusu soya kukomaa wakati hakuna mvua na hivyo kuhifadhi ubora wake. Shamba liandaliwe kwa kutoa magugu na kutifuliwa. Soya inaweza kupandwa katika matuta au katika mistari. Lakini pia nafasi inayofaa kwa kupanda soya ni sentimita 5 hadi 10 kati ya mashina na sentimita 45 hadi 60 kati ya mstari na mstari, kutegemea aina ya soya na rutuba ya udongo. Kwa kila shimo lipandwe mbegu moja katika kina cha sentimita 2 hadi 5 na kufukiwa vizuri kwa udongo. Palizi ifanyike kuwaondoa magugu ikiwa soya itastawi na kufunika udongo vizuri inaweza kupunguza uhitaji wa kupalilia zaidi. Soya huchukua wastani wa miezi 3 hadi 7 kukomaa kutegemea na aina, mahali ilikopandwa na utunzaji wa shamba. Ni vyema kuvuna soya mara inapokomaa na kuanza kukauka. Soya iliyovunwa itolewe maganda na kukaushwa vizuri tayari kwa matumizi au kwa kuhifadhiwa. Lakini pia mavuno yanaweza kuwa kilo 1500 hadi 2500 kwa hekta, sawasawa na kilo 600 hadi 1000 kwa ekari moja, kutegemea na aina na mazingira ya uzalishaji. Tuzungumzie magonjwa na wadudu. Zao la soya halishambuliwi sana na magonjwa na wadudu. Inafaa kuzingatia kanuni za kilimo bora na kupata ushauri wa kitaalamu, hasa inapolazimu kutumia madawa ya wadudu na magonjwa. Ni muhimu kuzingatia matumizi ya mbegu safi zisizo na vimelea vya magonjwa na kutumia mbinu za mzunguko wa mazao. Maandalizi ya soya. Ni muhimu kuondoa kemikali zisizofaa kabla ya kutumia soya kwa lishe. Zingatia hatua zifuatazo. Kwanza, chemsha maji. Mbili, tumbukiza soya kidogo kidogo ili iendelee kuchemka. Hatua ya tatu, baada ya kuweka soya kwenye maji yanayochemka, chemsha kwa dakika 30 ili kuondoa kemikali zisizofaa. Hatua ya nne, opoa, suuza na maji safi. Hatua ya tano, anika hadi zikauke. Hatua ya sita, saga kupata unga kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya nyumbani. Unga wa soya unaweza kutumika katika upishi wa vyakula kama vile uji, maziwa, ugali, biskuti, keki na kadhalika. Umuhimu wa soya. Soya ni chanzo rahisi na chenye gharama nafuu cha protini, inaweza kulimwa maeneo mengi hapa nchini. Pili, soya ina viini lishe aina ya protini kwa wingi kuliko jamii zote za mikunde na hata baadhi ya protini zinazotokana na wanyama. Tatu, kwa kuwa soya ina kiasi kikubwa cha protini, hupunguza kasi ya mashambulizi ya vijidudu vya maradhi mbalimbali ikiwa ni pamoja na magonjwa ya kansa, moyo na kuongezea nguvu wagonjwa hasa wa ukimwi. Nne, soya ni zao muhimu kwa watu wa kipato cha chini katika kuondoa utapiamlo. Umuhimu wa tano, kutokana na wingi wa protini, matumizi ya soya kwa watoto yanasaidia kukua kwa viungo kwa haraka. Sita, soya hurutubisha udongo. Saba, soya huongeza kipato na ni zao linaloweza kuchangia katika kuondoa umaskini. Nane, utafiti unaonyesha kuwa mafuta ya soya yanaweza kutumika kwa kuendesha mitambo, yaani biofuel na biodiesel. Kufikia hapa sina la ziada. Asante kwa wewe msikilizaji na mtazamaji kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka hapa. Hiki kilikuwa ni kipengele cha kwanza cha kuzungumzia aina mbalimbali za kilimo kinachoweza kulimwa hapa Tanzania, na ni kipengele cha kwanza kabisa tulichoanza na kilimo cha uzalishaji wa zao la soya. Na kukukumbusha tu usisahau kubofya kitufe kinachoandikwa subscribe pale na ubofye alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata habari na taarifa mbalimbali.